Ninaamini sio mgeni hata kwenye macho yenu, ninaamini sio mgeni kwenye masikio yenu. Mara ya mwisho nilikuja Mpanda katika jitihada za kukitangaza chama chetu cha Ukombozi wa Umma baada ya kujiunga nacho. Tulikuja na Mzee Rungwe, mwenyekiti wetu wa taifa. Laiti ningelijua siku chache zijazo wenzangu wataniona ninafaa kugombea nafasi hii, pengine ningeyazungumza na mengineyo kuweka akiba kwamba jamani, ninaweza nisifike Mpanda, kwa naweka na akiba ya kuomba kura za urais. Lakini ni bahati mbaya sana, lakini pengine ni kwa rehema na kwa neema za Mwenyezi Mungu, sikuwa ninajua na wala sikuwa nimeomba na wala sikuwa ninatamani, lakini wenzako wanapokuona unatosha na unafaa, hupaswi kutanua mabega. Kwa hiyo leo ninakuja pengine kwa sura mpya ambayo sijawahi kuja nayo Mpanda, nayo ni ya kuomba kura za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 2020 nilikuja Mpanda, lakini wakati huo nilikuwa ninagombea nafasi ya umakamu wa rais na nilikuwa nina wajibu wa kuzunguka maeneo mbalimbali kumwombea kura rais wangu wa wakati huo Tundu Antipas Mughwai Lissu. Kwa hiyo leo nimekuja kujiombea mwenyewe. Ninasimama mbele yenu watu wa Mpanda, angalau nikiwa na imani kubwa ni watu mnaojitambua, ni watu mnaojielewa. Pamoja na mashambulizi mengi ambayo inawezekana mnapelekwa kwenu, lakini ninaamini Mpanda haijawahi kuwa ngome aminifu ya Chama cha Mapinduzi. Haijawahi. Haijawahi. Mara ya kwanza nilifika Mpanda mwaka 2005. Wakati huo nikiwa bwana mdogo sana, nikiwa mwandishi wa habari, nikiwa kwenye timu ya aliyekuwa mgombea urais wa Chadema wakati huo Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Nilikuja Mpanda, nikaiona Mpanda na nikajiridhisha pasipo na shaka. Na wakati huo nikiwa mdogo kabisa nikamwambia mwenyekiti Mbowe, nadhani kama kuna majimbo unapaswa kuyasubiri ni jimbo la Mpanda, kwa sababu waandishi tuna nafasi yetu ya kunusanusa na uwezo wetu wa kunusanusa. Pamoja na mkutano nilipokuwa ninatembea mitaani, watu walikuwa wanamsema kwa uwazi kabisa, wanasubiri kuapishwa mzee wangu Said Arfi. Nikamwambia mwenyekiti Mbowe, hili jimbo liweke kwenye orodha ya mwanzoni kabisa, na kweli yakatimia. Mwaka 2010 nilikuja Mpanda na Dr. Slaa nikiwa ninaratibu kikosi cha waandishi wa habari. Nilipokuja Mpanda niliona hali ile tena haijabadilika. Lakini pamoja na hapo katikati nikawa nimekuja mara nyingi, kati 2005 na 2010 nilikuja Mpanda mara nyingi sana, na 2010 na 15 nikaja mara nyingi. Kwa mara zote nikija Mpanda ninajua ni watu angalau nyinyi somo la mabadiliko, injili ya mabadiliko mnaielewa, mnaiishi. Ni wajibu wa kukumbushana tu, kwa sababu ni wanadamu, tuna wajibu wa kukumbushana. Ndugu zangu, imezungumzwa Mpanda na mkoa wa Katavi. Mkoa wenu huu, kama tungekuwa na chama kinachotawala makini na chenye kuheshimu watu wake na chenye dhamira njema, Katavi haipaswi kuishi maskini. Yaani Katavi haikupaswa kuishi masikini. Mikoa ya aina hii kwenye duniani huko, kwenye nchi nyingine, ni mikoa ambayo yenye utajiri ambao unatokana na rasilimali zao, na mataifa yanayojitambua serikali zao zinabadili maisha yao.
Leo unapoingia Katavi, nataka niwaambie, sijui wangapi wanaelewa kwamba ni moja kati ya mikoa vinara kabisa ya kilimo kwenye nchi yetu, vinara kabisa. Ardhi, ardhi. Yaani mkoa wa Katavi ni mkoa ambao ulipaswa uwe na mabilionea, uwe na mamilionea kwa kilimo tu. Acha hiyo dhahabu yenu kwanza, kilimo tu, kilimo. Na sio kilimo hiki ambacho Chama cha Mapinduzi wanatufanya tukione ni jambo la kishamba, lakini nataka niwaambie utajiri wa vigogo wa CCM wakiwemo wa mkoa wa Katavi na mkoa jirani wa Rukwa unatokana na kilimo, unatokana na kilimo. Mpunga wenu wanaosafirisha kwenda kuuza Kongo, mahindi yenu wanaosafirisha kwenda kuyauza Kongo, ndio yanawafanya leo ni mamilionea, ndio yanawafanya leo ni mabilionea. Wanatamba na mikoba ya mama begi ya pesa kununua udiwani, kununua ubunge kwa kilimo. Ardhi takatifu ya Katavi, ardhi, ardhi. Nimewaambia huu mkoa nimeutembea, nendeni Inyonga muone bonde la Inyonga linavyoweza kuzalisha. Nendeni huku Tanganyika juku, Karema, Karema, muone bonde, utajiri wa nchi hii. Na kama kuna mkoa ambao mimi huwa machozi yananitoka nikitumia ndege ni mkoa wenu huu. Huu mkoa ni utajiri mtupu. Toka huku nenda Mpimbwe, ona kilimo kule. Chukua Mpimbwe ile, unganisha, ingia mpaka mkoa wa Rukwa. Kuna kijiji kule kinaitwa Mwadui. Nilifika siku moja, liko jimbo la Kwela kwa jirani hapo, ukanda wote ule. Ingia hapo Mwadui, nenda mpaka Muze, nenda mpaka Ilemba, nenda mpaka Kiliamatundu, nenda mpaka Kamsamba, toka nenda mpaka Ihunge kule Mbozi. Ardhi takatifu tumepewa bure na Mwenyezi Mungu, bure bure, ambayo leo watu wa Katavi tunalia umaskini, watu wa Katavi tunalia njaa, tunalia njaa. Ukiangalia kwa sababu gani? Ni CCM. Yaani hakuna kitu kingine, sio Mungu wala sio Chaumma wala sio Mwalimu, ni CCM. Duniani leo nchi zozote zinatumia rasilimali ilizojaliwa na Mwenyezi Mungu kufanya kitu kinachoitwa transformation kwenye uchumi na kwenye maendeleo ya watu wake. Haipo leo nchi duniani inayokwenda kununua utajiri wa watu wake mahala, haipo. Haipo leo nchi duniani inayokwenda kununua maendeleo ya kiuchumi mahala fulani, haipo. Haipo. Watu wanatumia rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu amewajalia. Leo nchi hii Mwenyezi Mungu ameijalia kila aina ya rasilimali unayoweza kuitaja, kila aina ya rasilimali. Itaje yoyote. Nikikuita mbele hapa, nikikwambia au nikikuuliza, hebu niambie ungetamani Tanzania iwe na nini, utataja kwa sababu hujui kwamba nchi hii kitu hiko kipo. Kipo. Nchi hii imejaliwa kila aina ya rasilimali. Kuna dhahabu nchi hii. Nchi hii ina dhahabu kila kona, kila kona. Ukanda wenu wote huu mkoa ni dhahabu. Nchi imejaa dhahabu. Nenda Rukwa dhahabu, Mbeya dhahabu, Geita dhahabu, Shinyanga dhahabu, Mtwara dhahabu, Lindi dhahabu, Ruvuma dhahabu, Dodoma dhahabu, Morogoro. Nchi imejaa dhahabu. Dhahabu tupu nchi Mungu katupa, hatujamuomba. Ni dhahabu ambayo ametupa bure. Nenda almasi imejaa. Nenda Tanzanite ambayo wewe zunguka dunia nzima tafuta Tanzanite, huipati, Simanjiro, mkoa wa Arusha na Manyara. Tanzanite huipati mahala popote. Nenda kwenye madini ya kutengeneza injini za ndege, yanatoka Tanzania. Madini ya kutengeneza simu, kamera yapo Tanzania. Madini ya kutengeneza nyuklia yako Tanzania. Na leo na sisi tukijitia wamba tukatengeneza kinu cha nyuklia na sisi tuingie kwenye ulimwengu wa dunia, tunaweza, tunayo madini ya kutengeneza nyuklia. Mungu angeweza kuishia hapo, hajatuacha. Mungu akaendelea mbele, nchi hii akaipa gesi. Nenda Lindi, Mtwara, Kilwa huko, Mafia, Unguja, Pemba, gesi tupu nchi hii. Mungu hajatuacha, akatupa na mafuta. Tuna mafuta nchi hii. Hajatuacha, katupa mapori. Hajatuacha, katupa hifadhi. Hajatuacha, akatupa ardhi takatifu ambayo leo ndani ya nchi hii huna kitu chochote utakachoamua kukileta kikose pahala pa kupandwa nchi hii na kikastawi. Hakuna. Hakuna. Ikishindikana Katavi, itawezekana Shinyanga. Ikishindikana Shinyanga, itawezekana Mtwara. Ikishindikana Mtwara, itashindikana Ruvuma. Ikishindikana Ruvuma, Singida. Ikikosekana Singida, Arusha. Arusha, Pemba, popote nchi hii, kwa sababu ya ardhi na hali ya hewa. Leo sasa hivi hapa saa 12 kasoro jua kali. Dar es Salaam saa hizi wazee wanavutana vutana kwenye vijiwe vya kahawa, wasubiri adhana magharibi waingie msikitini wakasali. Sisi hata habari hatuna, jasho linatoka. Leo kuna kiupepo upepo, kuna mahali nchi hii la sasa hivi ni joto usipime. Kuna mahala nchi hii leo kuna baridi ambayo Ulaya tunasikia tu baridi ya Ulaya. Nenda Makete, nenda Mbulu, nenda Njombe. Nchi hii imejaliwa baridi ambayo Ulaya ndo wanayo, barafu zinadondoka hivi. Kuna mbuga ya Kitulo ya ndege na bustani. Nchi hii ndege wanatoka Ulaya. Hali ya hewa ikibadilika, baridi ikipungua, joto likianza, ndege wanasafiri kutoka Ulaya wanakwenda hifadhi ya Kitulo mkoa wa Njombe. Nini hatujapewa? Yaani nini? Yaani ukiuliza nini hatujapewa leo nchi hii? Nini? Ndio kuna wakati tunasema huyu Mungu tunamkufuru sana. Alitupa yote haya aliyojaliwa kutupa. Sijui tulimkosea wapi akatuletea dubwashika linaloitwa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi. Haya yote ninayowaambia, umasikini huu tulionao sio wa Mungu kusema hawa ni wanyime. Mungu hajatunyima. Mungu hajatunyima. Ametupa kila kitu mwanadamu anachokihitaji kwa ajili ya maendeleo. Tuna tatizo la usimamizi wa rasilimali. Tuna tatizo kwenye uadilifu wa rasilimali. Tuna tatizo la uaminifu kwenye rasilimali. Nchi hii. Na mimi ninawaambia vijana wenzangu kote ninakopita, kama tutaendelea kuamini uchaguzi ni jambo la utani wa Simba na Yanga, tusilie ajira, hazitokuja. Kama tutaamini uchaguzi ni jambo la mazoea, miaka 5 imefika, twende tukapige kura au tusipige kura, yote poa, tusilie umasikini. Tusilie. Hii nchi tatizo ni CCM. Leo nendeni Kenya. Leo kila mtu anakuambia Kenya ina uchumi mkubwa, Kenya ina uchumi mkubwa, viwanda. Nenda Rombo, mkoa wa Kilimanjaro leo uone mafuso ya vijana wa Kenya, Scania za vijana wa Kenya wanaoingia kuchukua parachichi. Nini dhahabu na Mchina? Parachichi. Scania kwa Scania. Parachichi ya Rombo leo.
Wakenya wananunua ua, hawasubiri parachichi ikomae, ua. Wanahesabu maua, wanakupa mzigo wako nusu, wanayalinda maua, yakipevuka wanamaliza mzigo wako nusu, wanachimba, wanavusha boda. Kenya. Kenya akifika kule yanapelekwa kwenye viwanda, mengine yanasafishwa, yanapakiwa kwenye maboksi, yanapelekwa Ulaya, linaonekana limetoka Kenya, watu wanaijua Kenya, kumbe ni parachichi la Tanzania. Hakuna anayejua Tanzania, hakuna. Nendeni mkaangalie Karatu kule, kuna sehemu inaitwa Mang'ola. Yaani unakaa hapa uoni mwisho, mashamba ya vitunguu. Yaani kitunguu kinatoka kule utafikiri vile kimeteremshwa kama mvua inavyonyesha. Hukuti gari za Watanzania, gari za vijana wa Kenya, vijana wa Sudani, wanakuja wanajaza Scania kwa Scania. Kitunguu kinasafirishwa kinapelekwa Kenya. Kikifika Kenya wanapeleka viwandani, kingine wanasafisha, wanaweka vizuri, wanapeleka Ulaya. Wazungu wakiona from Kenya, no one knows about Tanzania. CCM, they don't even care. Hawajali. Hawajali. Yaani hata mshipa hauwashtuki. Juzi nilikuwa Tanga. Tanga. Nilipozindua kampeni Dar es Salaam nikaanzia Tanga. Tanga. Tanga pale Ziwa Albert Uganda wamezindua mafuta. Ndipo kuna wakati unaiangalia nchi yangu huwa ninasema du, hata kama ni kulogwa, kulogwa gani huku? Yaani Ziwa Albert wamezindua mafuta. Linajengwa bomba leo la mafuta linatoka Ziwa Albert Kenya, Uganda. Bomba hilo linapita Kagera, Geita, Shinyanga, sijui Singida, sijui wapi, linakwenda Tanga kwenye bandari ya Tanga. Bandari ya Tanga kutoka Uganda. Wazee wa Tanga pale nikawaambia, kaeni tu, taisha kumkufuru Mwenyezi Mungu na umasikini. Bomba linapitishwa kwenu, mashamba yanang'olewa, mzee anapewa milioni 2, milioni 3, anaona ndo dunia yote ni ya kwake, anaenda anaongeza mke, anaenda anatoa ofa kwenye kijiwe cha kahawa. Baada ya siku tatu nne, milioni 2 imeisha, bomba limeshapita, ardhi sio ya kwake tena. Nikamwambia wazee wangu wa Tanga, vipi? Nchi ambayo leo na sisi tuna mafuta, Lake Eyasi kumejaa mafuta, Ziwa Nyasa kumejaa mafuta, Lindi Mtwara kumejaa mafuta, Rift Valley kumejaa mafuta, Unguja Pemba kumejaa mafuta. Na Kenya hapo Turkana nao na mafuta. Leo wanawaambia wapitishe bomba. Kwa nini msifikirie kuanzisha kiwanda cha kusafisha mafuta? Tutengeneze ajira kwa vijana wetu, tuongeze pato la taifa, tushushe bei ya mafuta Tanzania. Hawataki. Leo mafuta yanatoka Kenya, Uganda, yanaletwa bandari ya Tanga, machafu yanapelekwa Dubai, yanasafishwa, yatarudishwa bandari ya Tanga, yataingizwa kwenye bomba, yanarudishwa Uganda. Si tumekaa tu. Tumekaa tu. Yaani na vijana wenzangu wala hatujui, tunaimbiwa wimbo tu. Ah, unajua umasikini, sijui kitu gani kitu gani, sijui uzushi mtupu. Wameshindwa mawazo. Wameshindwa mawazo. Watu wanakufa kwa umaskini. Nchi hii eti tunafika mahala tuna njaa ya chakula. Leo sijui wangapi mnaelewa, Marekani mnayoiona ile, wale jamaa wanalima usipime. Njaa ikitokea leo, mtu wa kwanza kusaidia Marekani. Marekani inalima usipime. Leo sisi Mwenyezi Mungu ametujalia, mbunge amewaambia mkoa wenu wa Katavi una ekari 500,000. Tanzania Mungu ameijalia ardhi ekari milioni 29 zenye uwezo wa kulima Januari mpaka Disemba. Ardhi milioni 29 ekari, maji yanatiririka kwenye hiyo ardhi milioni 29. Dunia imeshatuambia Tanzania mkitaka kuondokana na umasikini ni kilimo. Wataalamu wa ndani wameshasema kama tunataka tuondokane na umasikini ni kilimo. CCM wameweka pamba masikioni. Ekari milioni 29 nchi hii zinazolimwa, ambazo hizi tunaona zinazolima hizi pilika zote, kelele zote za kilimo, ni ekari 940,000 ndizo zinazolimwa. Dunia inatuambia wekezeni angalau 10% ya bajeti muondokane na umasikini. Miaka 64 ya uhuru, CCM leo uwekezaji wetu kwenye kilimo ni 4%. Ndugu zangu wa Mpanda, duniani kote uchumi umetokana na uhaba wa rasilimali. Basi the scarcity of resource ndio imeibua kitu kinachoitwa uchumi duniani. Nothing more, nothing less. Uchumi umetokana na uchache wa rasilimali duniani. Uchache wa rasilimali duniani umezalisha kitu kwenye uchumi kinachoitwa comparative advantage. Nchi izalishe inachoweza kuzalisha kwa gharama ndogo, ikipeleke duniani ikauze kwa gharama kubwa, ipate fedha za kusaidia watu wake. Hakuna miujiza. Sio Marekani, sio China, sio Ujerumani. Principle ni hiyo kwenye kuendesha uchumi na kujitafutia maendeleo. Hakuna kingine. China walitumia comparative advantage ya idadi ya watu. Idadi ya watu. China wakaiangalia dunia, wapi nafasi yetu sisi? Ni watu. Tafsiri ya watu ni cheap labor, demand and supply, period. Kama labor ni wengi, cost itakuwa ndogo. Kama supply ya labor ikiwa wengi, cost itakuwa ndogo. Kwa hiyo leo China wakawekeza kwenye leba. Leo unatumia iPhone, ni brand ya Marekani, lakini inakwenda kuzalishwa China. Unatumia kompyuta Macintosh, ni brand ya Marekani, inakwenda kuzalishwa China. Leo TV, huko zamani wazee wetu wakasema ukitaka mashine nunua ya Kijerumani. Leo Wajerumani, taifa kubwa barani Ulaya, bidhaa zao wanazalisha China. Zinapelekwa, zinazalishwa kwa ubora ambao Ujerumani inataka, kwa ubora ambao Marekani inataka, kwa ubora ambao Uingereza inataka, zinarudishwa kwenye nchi zao, zinauzwa. Leba. Hatimaye kutokana na leba wakaimprove kwenye teknolojia. Leo dunia nzima inaitegemea China kwenye manufacturing. Una bidhaa yako, nenda China, toa oda, zalishiwa, uletewe ulipo duniani. Comparative advantage ya Tanzania ni kilimo, ardhi. Ardhi hii tulionayo ekari milioni 29, hatusubiri kibali cha Mwingereza, hatusubiri kibali cha Marekani, hatusubiri kibali cha Benki ya Dunia, hatusubiri kibali cha Benki ya Maendeleo Afrika, ni ya kwetu. Maji tulionayo kwa ajili ya kilimo, hatusubiri ruhusa ya mtu, ni ya kwetu, yanatiririka. Tanzania leo tuna uhaba wa sukari kila mwaka, uhaba wa sukari, lakini nchi hii ina uwezo wa kuzalisha miwa na ikatengeneza viwanda ikauza mpaka miwa au sukari nje ya nchi. Leo tuna uhaba wa sukari, mabonde yote hayo miwa inakubali, hawataki CCM. Nchi hii leo tunaagiza mafuta ya kula nje tani 380,000 tunaagiza kutoka nje, zinaletwa ndani. Tuna alizeti Singida inaoza, tuna alizeti Babati inaoza, tuna alizeti Ruvuma inaoza, haizalishwi mafuta, inaoza. Acha karanga, acha nini hii Kigoma hapa michikichi, acha ufuta ambao leo upo kwenu kwa wingi hapa, ufuta hapa, ufuta wa hapa unachukuliwa unapelekwa India, unapelekwa China. Sisi mafuta Tunaagiza, yanatengenezwa wapi, kwa ubora gani, hatujui, yanaletwa Tanzania. Leo mtoto mdogo miaka 6 unaambiwa ana kansa. Mdogo naambiwa ana kansa. Tunaweza hii nchi inawaza nini? Tafsiri yake ni nini? Kwamba leo kila kitu tunapeleka nje, tafsiri yake ni nini? Baba wa taifa aliwahi kulifundisha hili taifa. Mimi sio muumini wa sera za Mwalimu Nyerere za ujamaa na kujitegemea. Hapana. Mimi ni wa kizazi cha leo, siamini kwenye ujamaa na kujitegemea. Lakini Mwalimu Nyerere wakati ule, mazingira wakati ule na hali ya wakati ule ilimruhusu na ilikubali nchi hii kufuata sera za ujamaa na kujitegemea. Na ndio maana tunadhani rais anapokuwa kijana Ikulu akili zinachaji kuliko anapoingia Ikulu kwenye umri wa kustaafu. Mwalimu Nyerere alikuwa rais wa nchi hii akiwa na umri wa miaka 39, kwa mdogo. Mimi nimemzidi miaka 5. 39. Lakini Nyerere alilima pamba Simiyu, Mwanza, wakati huo akiitwa Victoria Federation. Alilima pamba, akajua ili pamba hii iwe na tija na iondoe umasikini kwa watu wangu, itengeneze ajira kwa vijana, lazima uitengenezee kiwanda. Akatengeneza kiwanda cha Mwanza, Mwatex cha nguo, Musoma, Mutex, Dar es Salaam, Urafiki. Nyerere miaka ya 60 alikuwa na maono hayo. Nyerere alilima kahawa Kilimanjaro, alilima kahawa Ruvuma, alilima kahawa Kagera, akajua kahawa hii sio kitu bila viwanda, akatengeneza viwanda vya kahawa. Vijana wa Tanganyika miaka hiyo wakapata ajira. Nyerere alilima korosho, akatengeneza viwanda vya korosho kusini. Nyerere hakuchimba dhahabu, hakuchimba gesi, hakuchimba tanzanite, hakuchimba mafuta. Alitumia mkonge Tanga, akajenga kiwanda cha katani Tanga. Pamba kanda ya Ziwa akajenga viwanda. Kahawa kaskazini akajenga viwanda. Hakuchimba madini, hakuchukua ardhi, vilivyomo chini hajagusa. Na alipoulizwa alisema usianze kuchimba kama hujajiandaa kwenye taifa. Nchi ilikuwa ina ajira, nchi ilikuwa ina elimu bora, nchi ilikuwa ina watu wanaojitambua. Leo Chama cha Mapinduzi, viwanda vilivyopo wameua. Wameua. Yaani wewe unachukua kiwanda cha nguo unampa mwekezaji wa Kihindi ambaye India nchi yake inaongoza kwa kuzalisha nguo, na Tanzania ni moja kati ya masoko makubwa ya nguo za India. Sijui mnanielewa vijana wenzangu? Sijui kama masela mnanielewa. Yaani leo Tanzania tunabinafsisha viwanda vya nguo kwa Wahindi. Wahindi ambao kwao uzalishaji wa nguo ndio mkubwa, na Tanzania ni miongoni mwa mnunuzi mkubwa wa kanga na vitenge kutoka India. Kwa hiyo unategemea Muhindi akitunze kiwanda, azalishe, akupe we pato, akupe we ajira, awanyime vijana wa India ajira. Wapi duniani ufumo? Ndugu zangu, maisha haya kama tutaendelea kuyachezea, tuyachezee. Kama tutaamini nchi hii umasikini utaondoka kwa sera hizi za CCM, tutasubiri mpaka malaika wa Bwana atateremka. Mpaka tupo hapa. Mungu atujalie uhai, nitarudi baada ya miaka 5, nitarudi baada ya miaka 10, nitarudi baada ya miaka. Haiwezekani, hawana sera, hawana mpango madhubuti kutuondolea umaskini wa Tanzania. Hawana mkakati wowote wa kutuondolea ajira vijana wa nchi hii, hawana. Wekeza kwenye uchumi. Ninaona muda unaisha, ninawaambia mambo manne Katavi. La kwanza, tutalima. Nawaambia nchi hii nitakwenda kuwekeza kwenye kilimo, kwa sababu ndicho kitu kitakachotuondoa kwenye umasikini. Kilimo, sio kilimo hiki.
CCM. Kilimo tutalima, tutalima. Kama ni kufunga mkanda, tutafunga mkanda, tutalima. Na niwaambie, pamoja na pato la taifa, kilimo kinatoa chakula. Leo bei ya mchele ni kubwa wakati mchele unatoka Karena. Bei ya mchele ni kubwa wakati mchele unatoka Inyonga. Kwa sababu gani? Kwa sababu mahitaji ya mchele ni makubwa, uzalishaji wa mchele ni kidogo. Demand and supply. But hakuna, yani duniani mzima hakuna uprofesa wowote wa uchumi. Manage balance, una manage supply, una manage demand. Mchezo umekwisha. Leo mchele bei ghali, wakati tuna uwezo wa kulima, supply ya mchele ikawa kubwa, bei ikashuka, tukawa na ziada tukauza nje. Tutalima. Vijana wenzangu, masela wenzangu, ninawaambia tutalima. Tutaacha bodaboda, tutakwenda kulima. Tutaacha mashine za kubeti, tutakwenda kulima. Kilimo ni utajiri. Tutaacha, tutalima. Na mimi nimewaambia hata kwenye eneo la miundombinu, toka hapa leo itafute Karena masaa 7. Haya magari haya masaa 7, kilomita hapa zifiki hata 200 300 hapa. Barabara ni mbovu, wameanza kuijenga jenga, wamepotea. Toka hapa nenda Maji Moto, barabara ni mbovu. Sio hayo tu, nenda maeneo mengi yenye uzalishaji nchi hii wa kilimo ndio yanaongoza kwa ubovu wa miundombinu, kwa sababu hawajali kuhusu kilimo, na wanajua wakijali kuhusu kilimo taifa hili linakuwa tajiri, wataacha kutuuzia kura zao kwa vikombe vya kahawa na kashata. Nimesema sera yangu ya miundombinu na ambayo mimi niko tayari kubeba huo msala, tutajenga barabara kwa kipaumbele kwenye maeneo yenye uzalishaji kwanza. Kwanza jenga barabara Karena, acha watu wakalime. Jenga barabara Maji Moto, ivuke iende Muze, iende Iramba, iende mpaka Kamsamba, watu walime. Bei za bidhaa zinaongezeka. Una mahindi yako leo yako Maji Moto, ukichukua gari bei anakuwekea mpaka ya springi, mpaka ya bushi, mpaka ya kila kitu, shoka, kwa sababu miundombinu ni mibovu. Hakuna eneo lenye uzalishaji nchi hii, na Mungu ametujalia. Nenda Mbulu huko kuna kilimo, nenda Igunga kuna kilimo, nenda Shinyanga Kahama kuna kilimo, nenda Ipinda Kyela kuna kilimo. Tutapeleka miundombinu maeneo yenye uzalishaji, kwa sababu sera yangu ni kilimo na viwanda, viunganishe, tuone kama hatutapunguza tatizo la ajira kwenye nchi. Tutalima, hakuna tumbaku itakayosafirishwa, tutasafirisha fegi, tuzizalishe hapa. Hakuna mpunga utakaotoka nje, utatoka mchele na ulioandikwa made in Tanzania hapa. Leo nasikia mpunga wenu kutoka tu Tanganyika kuletwa mjini, tozo na makodi kibao, hatimaye viwanda vya mjini hapa viko suffocated hapa. Ni ushamba tu. Unateua mtu hajui chochote kuhusu kilimo, hajui chochote kuhusu uchumi, yeye amepewa nafasi kwa sababu ni kada wa CCM. Akija hapa anachojua yeye ni kumpigia simu mwenyekiti wa CCM. Mipango hana, maarifa hana, uzoefu hana. Nchi itaendelea wapi? Wapi itaendelea? Nawaomba vijana wenzangu, tutalima kilimo, tutakifungamanisha na viwanda, na uwezekano huo upo, na ninawahakikishia Watanzania sio kilimo hiki, tutalima. Mambo ya madini haya madini ni nchi unaishangaa namna gani utatengeneza mamilioni wako. Wewe lini utatengeneza matajiri, vijana matajiri wa uhakika? Acha matajiri wa magumashi, wa uhakika. Kilimo unaua, dhahabu unawapa wageni, lini wapi utapata matajiri? Sera yangu mimi ya madini iko wazi, kwa sababu nataka nguvu kazi ya vijana na nataka vijana wenzangu tuwe mamilionea. Na hatuwezi kuwa mamilionea kwa kuwa vibaka, hatuwezi kuwa mamilionea kwa kubeti, tutakuwa mamilionea kwa kuwa na sera zenye malengo mahususi ya kuzalisha mamilionea, ikiwemo kwenye migodi. Sera yangu iko wazi, marufuku maeneo ya machimbo madogo madogo kuondolewa vijana, akaletwa mwekezaji. Marufuku. Huyo mwekezaji utajiri anaupeleka wapi?
Sisi vijana twende wapi? Machimbo madogo madogo yatabakia kuwa ya vijana na yatarasimishwa ili kumwezesha kijana yule anayemiliki mgodi mdogo mdogo akienda benki akopesheke bila ya wasiwasi. Tumesema kuhusu elimu, sitocheza na elimu ya nchi hii. Mimi sio wakishua, na wengi wakiniangalia labda mshikaji ni wakishua. Mimi sio wakishua. Darasa la kwanza mpaka kidato cha sita nimesoma shule za serikali za kawaida za kula maharage yenye funza. Najua. Kidato cha tano na sita nimesoma hapo Shaikomu hapo Tabora. Najua shida za elimu, changamoto za elimu najua. Leo tunazalishwa, angalau wengine tumepenya penya, tukawa watangazaji, waandishi wa habari, majina yamekuwa, ndio tunakwenda kwenda. Vijana wangapi kama mimi wanashindwa maisha leo, wako huko nyuma mbali kabisa. Chukua kijana leo wa kidato cha sita aliyemaliza, kaa naye, mwambie ajielezee kwa ufasaha dakika tano katika vijana 100 labda watatu ndio wataweza. Kijana amemaliza kidato cha sita, mwambie tell me about your life, I'm counting 5 minutes, nakwambia hamalizi dakika 3. Hajui huyu anakwenda wapi duniani. Chukua vijana wa Kenya. Leo vijana wa Kenya wanatamba kwenye ajira duniani. Afrika Mashariki ndio anaongoza, kwa sababu elimu yao wanaandaliwa kukabiliana na mazingira ya dunia. Leo mpaka sisi, mpaka leo miaka 68 watoto wanakaa chini. Kompyuta watoto Tanzania wanafundishwa kwa kuchorewa. Kompyuta hawaijui. Nawaambia, tukiendelea na maisha haya, tukiendelea na hasa vijana wenzangu, tukiendelea na maisha haya, ninawaambia nchi hii tunaiangamiza. Na tunaoumia ni sisi. Jiangalie, baba yako amekuachia nini? Ana miaka 70, ana miaka 80 leo. Ana nini cha kukuachia nyumbani? Hana. Na wewe ukicheza mjukuu wake utamwacha patupu pia. Tukasimamia elimu ya nchi yetu. Elimu sitocheza nayo. Hiyo nawaambia, elimu sitocheza nayo. Ninajua thamani ya elimu. Tengeneza nguvu kazi yenye weledi, hakuna kazi ndani, mjengee uwezo. Aende Kenya, aende Mombasa, aende Nairobi, aende wapi, akatafute kazi. Leo zunguka mikoa kaskazini, hoteli zote kubwa za utalii wamejaa vijana wa Kenya. Zamani walikuwa ni mameneja, masupervisor, wakurugenzi. Leo mpaka wanaokuletea kikombe cha cappuccino ni wa Kenya, kwa sababu wanaajiriwa vijana wa Kitanzania. Mzungu anaona kahawa haelewi, anaona chip haelewi, anamwambia haelewi. Nani atakayetaka uzembe eti tu kwa sababu kachukua Watanzania? Vijana wa Kitanzania hawapati ajira. Wakenya leo wanatamba, Wakenya wanatamba. Ninawahakikishia sitocheza na elimu ya nchi hii. Yaani kama kuna mambo mengine tutacheza nayo, lakini sio elimu. Acha watoto wetu tuwape uwezo. Nimewaambia hapa, chukua mtoto mwenye digrii leo ya Chama cha Mapinduzi ya leo, mchukue na mzee mwenye miaka 75 aliyesoma middle school ya Nyerere. Mzee zinachaji mpaka leo, huyu wa digrii ya CCM ya leo hata kujitambua hajui. Tunacheza na elimu, tunaona sawa. Wao watoto wao wanawapeleka Uingereza, Marekani, Nairobi. Sisi watoto wetu wanabaki kukaa hapa, panzi bado anachorewa, kompyuta bado inachorwa kwa chaki. Halafu nataka huyu mtoto akitoka leo akashindane kwenye soko la ajira, labda ofisi ya katibu wa CCM wa wilaya, lakini sio duniani, sio duniani. Tutaimarisha elimu yetu. Nimalizie kwa kuambia mambo mawili ambayo ukweli, na haya ninayazungumza kwa dhati ya moyo wangu, na ninamuomba Mwenyezi Mungu akanisimamia niongoze nikiipata hii nafasi. Mambo mawili. La kwanza, ajira za vijana wenzangu. Ajira za vijana wenzangu. Inawezekana. Ninawaambia tena, inawezekana nchi hii kuwa na ajira za kutosha.
Inawezekana, hatujaamua. Na sio kwamba sisi hatujaamua, CCM haitaki. Inawezekana. Siendi kucheza na ajira za vijana wenzangu. Boda boda sio ajira, tunajishikiza tu. Kubeti sio ajira, tunajishikiza. Leo vijana hatulali, tunazijua ligi zote za duniani, tunasubiri tubeti, hatulali. Ajira. Kama kuna jambo na kula nalo yamini mbele ya Watanzania ni ajira za vijana wenzangu. Leo msinione banda ya magari haya. Watu wanaojitambua tu, mwalimu chukua, mwalimu chukua, mwalimu chukua, huyu anakupa mafuta, huyu wanajua kazi ambayo nchi hii inatakiwa kufanyika, CCM iondoke. Mimi sio akishua. Yaani mimi ni kama nyinyi. Nimehaso kama mlivyohaso nyinyi kufika hapa leo. Ni ubabe ubabe na ujanja ujanja tu. Tunaweza. Tunaweza. Yaani ninawahakikishia vijana wenzangu, tunaweza nchi hii. La pili, umaskini wetu. Huu sio umaskini wa Mungu. Kama ingekuwa Mungu tungeendelea kuomba Mungu atubadilishie umasikini. Leo vijana tunashindwa hata kuwasaidia mama zetu, baba zetu wako vitandani wanaumwa, shilingi 2000 ya kununua Panadol. 2000. Hospitali yenu ya rufaa ya mkoa hapa nasikia ina gharama, bora hata uende kwa mganga kienyeji kuliko kwenda hiyo hospitali ya rufaa. Maisha gani haya? Pesa hatuna, ajira hatuna, kilimo kimekufa, ufugaji ndio usiseme. Leo mapori baada ya kuachwa kula nyasi ng'ombe, mapori, kila pori leo nchi unasikia hifadhi ya taifa, hifadhi ya taifa, hifadhi ya taifa. Jamani, hawa ng'ombe wakale nini? Pilau? Ng'ombe wakale wali? Umasikini na kula yamini ya kwenda kupigania kuondoa umaskini wa Watanzania wenzangu, kwa sababu naamini inawezekana. Haya mambo mengine nimeshawaambia, muda sio rafiki. Mama zangu, leo akina mama mkienda kujifungua ni aibu. Wamama wawili watatu wanawekwa kwenye kitanda kimoja, huyu anaugulia uchungu mashariki, huyu kageuza tumbo magharibi, huyu mwingine kalinyanyua tumbo juu anamwomba Mungu wake. Watatu kwenye kitanda kimoja, watatu wanapiga kelele. Wamama wakijifungua wakirudi kijijini, mtaani, mwakani, wakimuona mwenzao kashika tena, sema shoga yule kashika tena, anapiga kelele. Aibu, aibu. Mimi ni Muislamu bwana, na Mwenyezi Mungu amesema pepo ziko kwenye viganja vya mama zetu, si ndio? Ninawaambia, ninaitafuta Ikulu na ninaitafuta pepo, na kama kuna baraka naamini Mwenyezi Mungu atakwenda kuweka kwenye serikali yangu ni kuhakikisha akina mama wanajifungua kwa staha kwenye nchi hii. Hayuko mama atakayejifungua mwenzake anamsikia au mwenzake anamuona, hayupo. Tutapiga Ikulu, tutapiga na pepo, inawezekana. Nawashukuru sana watu wa Mpanda. Muda sio rafiki, muda umeisha, lakini naomba nihitimishe kwa kumnadi Mheshimiwa mbunge. Namwombea kura nyingi sana, namwombea kura nyingi sana Mheshimiwa Masanja Katambi, ninamwombea kura nyingi sana sana. Nendeni mkamwamini kama ambavyo wakati wote mmeendelea kuamini mabadiliko katika jimbo la Mpanda. Amejieleza vizuri, ana hoja, mkoa anaujua, jimbo analijua, maisha anayajua. Naombeni mpeni Masanja kura. Sawa sawa. Kuna mbunge wa Katavi Mheshimiwa Kanyele, naye anagombea jimbo la Katavi. Kama kuna mtu wa Katavi hapa, Inyonga Inyonga kule, na waombeni, kama mna ndugu zenu pelekeni salamu, mchagueni. Kama umesahau jina, we angalia Chauma tu, chagueni Chauma. Ninawashukuru sana. Mwisho nijiombee na mimi kura. Wazee wangu nawaomba sana, nawaomba sana mniamini, msinipinge kwa umri wangu, nihukumuni kwa dhamira yangu, sio kwa umri wangu.
Nipimeni kwa uwezo wangu, sio kwa umri wangu. Wamama ninawaomba sana, niaminini. Vijana wenzangu Masela, mwaka ndo huu. Yaani huu mwaka tukicheza nao huu. Huu ndo mwaka. Hatujawahi kuwa na momenti nzuri. CCM ndani hakukaliki, nje hakukaliki. Nipeni nchi msela hii tukainyooshe. Yaani tunasubiri nini? Yaani tunasubiri nini? Ah, jamani wepesi, nipeni. Masela wenzangu ninawaomba sana mniamini. Nendeni tarehe 29 mwezi ujao, kaniaminini. Nawaombeni mniamini, mnipe kura, niko tayari kwenda kuiongoza nchi hii kwa uadilifu, kwa uaminifu, kwa uzalendo mkubwa na kwa hofu ya Mwenyezi Mungu, kuyapigania maisha ya watu wangu na maisha ya nchi yangu. Baada ya kuyasema hayo